Tumeelewana vizuri? Akapokea kutakasika. Lakini namba 2 anasema kwamba sio tu aliishia hapo, namba 2 anasema kwamba akamwabudu Mungu wake bila kujali hali yake ya kimwili au ya kiroho ikoje. Ndio maana akapokea kupona. Hii ina maana gani? Ukisoma hapa kwenye kifungu chetu anasema hivi, na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Umeelewa neno akamsujudia pale mstari wa pili? Eh? Iko hivi. Wakoma hawakuruhusiwa kuinteract na jamii yoyote. Hawakuruhusiwa kuinteract na jamii yoyote. Lakini akasema vyovyote itakavyokuwa mimi nakwenda. Akinipokea it's fine, asiponipokea it's fine too. Ukisoma kitabu cha Mathayo, kumbuka ni mwambizi ni synoptic. Mathayo amesema hivi, na mtu mwenye ukoma. Umelisikia hilo neno eh? Na mtu mwenye, ndo Mathayo ameandika hivi. Nilipokuwa nikifanya reference zangu jana, nikakuta kwenye Luka 5:12. Luka ambaye ni physician, yani ni daktari, kwa sababu aliangalia kwa jicho la udaktari zaidi, hajaandika kwamba mtu mwenye ukoma. Huyo huyo mtu mmoja huko ameandikwa hivi, na mtu aliyekuwa amejaa ugonjwa wa ukoma. Tumeelewana vizuri? Huku amesema is a leper, ni mwenye ukoma, lakini Luka anamtaja is full of leprosy, amejaa ukoma. Sijui kama tunaelewa vizuri. Huyu huku ametajwa ni mkoma, maana yake nini? Huyu alipomtaja hakutaka kujua ni mwingi, ukoma ni mwingi au ukoma ni mchache. Tumeelewana vizuri? Ila Luka alipoangalia kwenye darubini zake as a doctor, akasema this person is full of leprosy. Akajua huyu ana ukoma kila sehemu. Kwa hiyo akadefine kiwango cha ukoma bila kumwangalia mtu. Lakini huyu amesema tu huyu ni mkoma. Sio kama naeleweka vizuri. Huyu amesema huyu ni mkoma, lakini akasema kwamba amejaa nini? Maana yake huyu alikwenda in detail. Na yote haya yalimhusu mtu mmoja. Lakini unajua alichokifanya? Akasema no matter what, nitamwabudu Bwana. Haijalishi huko ameniambia mimi ni mchafu, huko akaniambia yule ni mchafu sana. Haijalishi watu wananitazamaje, haijalishi watu wanasema kwa kiwango gani. What I know, nitakapokutana na Bwana kuna jambo litatokea katika jina la Yesu. Haijalishi watu wanasema na mapungufu gani, lakini pamoja na mapungufu yangu najua nikikutana na Bwana kuna kitu kitatengenezwa katika jina la Yesu. Haijalishi Nyang'ende wanasema kwamba nina upako, wao sijui sema wanasema sina upako, lakini nachojua ninapokuwa mbele za Bwana, Bwana atatenda jambo katika jina la Yesu. Haijalishi wanasema kwamba mimi nimesoma, wengine wanasema kwamba yule hakusoma sana. Ninachojua kama Bwana akiingilia katikati, kila jambo litakaa sawa katika jina la Yesu. Kwa hiyo akasema kwamba kwa hali yoyote niliyonayo, kwa mazingira yote nilionayo, nitamtukuza Bwana katika jina la Yesu, nitamwinua Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu wakati namwabudu Bwana, Bwana akishuka, wa Zaburi ya 150, katika sifa yako matendo makubwa yanatokea. Huu ukoma utaondoka katika jina la Yesu. Sitabaki kwenye hali yangu. Wale wanaosema sijasoma sawa, lakini iko siku watakutana na drive katika jina la Yesu. Wao wana degree, hawana hata pikipiki katika jina la Yesu, kwa sababu Biblia inasema Bwana huviinua vinyonge na kuviaibisha vyenye nguvu. Hii ndio kanuni ya Bwana. Kwa unapotembea katika Mimi nimejiishi nyumbani kwa kujipendekeza sana. Mimi nilikuwa sikubaliki nyumbani. Ukifanya vizuri ovyo, ukifanya ovyo ni ovyo. Baba akasema huyu naye sio atafika mbali huyu. Lakini nikijicheki najua kama niko sawa. Najua wakati unajicheki unasema niko fiti. What's wrong with me? Lakini watu hata ukipika nyumbani, nani kapika? Lenadi. Unajua mtu Renatus, lakini mtu anakuita Lenadi. Lilena limepika Lilena. Mimi na jina zuri naitwa Reni. Lakini mtu anakuita Lilena. Inauma sana. Siku moja nikamwambia mzee hivi, iko siku humu ndani tutaheshimiana. One day. Na wala sio mbali. Kwa kuwa nimeokoka, twendeni. Tukaanza kupiga majeshi pamoja one day. Na mwabudu anasema huyo amekaa sio amefanyaje, huyo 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 huyo. Siku moja niko na mke wangu nimetoka kuuza mkaa, nilikuwa nimetoka kufuata mkaa, nimechoka, kiuno kinauma. Tuna mtoto mmoja Keni, wawili Keni na nani na Mateo. Tuko tumerudi, nilikuwa na mtindo ukitoka kule kubeba mkaa, unafika unakaa ukutani ili ku stretch kiuno kidogo kikae sawa sawa. Sasa kuna wengine mnaniona nimevaa tu miwani mnasema jamani shaka toboa, nimetokea mbali. Nimekaa pale Bwana kuangalia hivi, kumbe nikakuta kuna kabaroka kwenda Marekani. Can you imagine that? Alafu sasa walikuwepo wasomi, kakaangu tu tayari ana form 6. Mimi kulingana na life niliona hata shule sina mpango wa kusoma, nikaisha form 4. Kaanza mambo mengine. Yuko pale amekata na anategemea kwenda Mzumbe. Cheki maneno haya. Wana ndoto naye kubwa sana kakaangu, anasema kakako anafika mbali amesoma, wazungu wakija pale neno wanaongea nao. Mimi nikijaribu cha kwangu, how are you sir? Mbona kama kigumu? Sasa mbona kama hakikai sawa sawa? Mzungu akinisemesha, hey man, what you doing? Nasema I'm fine. I'm fine. Tunacheka. Nikasema one day tatiki tu hii ngoma katika jina la Yesu. Mimi nikabaki na Bwana. Mkoma akaendelea kumwabudu Bwana. Mkoma akaendelea kumsujudu Bwana. Isikia, huwezi kuamini katika wote yule ambaye alikuwa haeleweki ndio nikachagua kwenda. Nakwambia siku niliwakusanya wote kwenda airport. Nikamwambia baba, kesho mchana naondoka na tunatakiwa kuwa airport masaa mawili kabla ya ndege. Kwa hiyo mama Deusi nani, hakikisheni kesho mnakuja, nitaleta ice hapa nyumbani, panda kwenye gari. Alafu mimi nikakaa mbele na nimevimba kama nini. Form 4 na Kiingereza sijui vizuri, najua kile cha yes no yeah yeah, tutafika katika jina la Yesu. Alafu nikaingia mpaka United States. Alafu mimi ndio mtu wa kwanza kumnunulia mzee gari. Aliyesoma sijui ni mwenyekiti sijui wa CCM sijui uendezi na nini, hela wote tunalingana katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa nini? Haijalishi hali yako ikoje, haijalishi mazingira yako yakoje, endelea kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Acha watu wakucheke, wewe shikamana na Bwana katika jina la Yesu. Usikilize moyo unasemaje. Ipo siku ngoma itatiki katika jina la Yesu. Maisha sio kuwa na akili nyingi, maisha ni neema na kibali cha Mungu juu ya maisha yako.